Kwa majina naitwa Hansi Saidi Ndete. Mimi ni mkazi wa Mbagala Kuu, mzaliwa wa mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibiti. Mimi nipo Dar es Salaam hapa mwaka huu sasa hivi wa sita. Mnamo Jumamosi saa 2 dakika kama 25 hivi asubuhi nilipata requested ya delivery. Mimi ni dereva mtandaoni. Request ilikuwa inasema pale mitaa ya Sunderland, jengo ambalo lilipata maafa siku ya Jumamosi. Kwenda pale nikawasiliana na yule mtu ambaye ni request kwamba panda floor ya tatu uje uchukue bidhaa zenu upeleke sehemu husika. Nikamwambia sawa, ngoja basi nipaki chombo changu hapa chini niweze kuja huko juu. Basi nikaanza kupanda floor ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka nimefika ile sehemu husika. Jamaa akaniambia subiri, namalizia kutoka kumtoa huyu mteja alafu mzigo wako ndo nakufungia. Basi sawa, mimi basi nikaendelea kukaa sehemu chini hivi mapokezi, yani ile nakaa chini tu. Na ndo lile jengo pale likapatwa na mshtuko wa kuanguka. Kwa hiyo nikapoteza fahamu pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 ya Jumapili usiku. Pale pale nainuka pale nakutana na wenzangu pale tayari wamepiga kelele mpaka sauti zimekata. Ni mimi tu ambaye nilipoteza fahamu kwa muda ule, sauti ilikuwa haijakata. Nikachukua simu yangu, kwa bahati nzuri kwenye simu yangu kulikuwa na namba ya mkuu wa wilaya wa Kinondoni, jina lake sijalifahamu. Nikampigia simu nikamuelezea, namba yangu akatoa kwa mkuu wa mkoa IC Chalamila. Akatupigia simu nikamwambia, kweli mheshimiwa, sisi tuko sehemu fulani, tuko mazingira fulani. Akawa bado hajajiridhisha, akapiga simu video call, akaona sehemu tulipo. Akaniambia mko wangapi? Nikamwambia tupo wanane. Hata hivyo mwetu mmoja tayari ameshazimia, amepoteza fahamu. Basi sawa, tunakufikia hiyo sehemu ndani ya dakika 3 tunakufikia. Basi kukaa pale kuanzia saa 10 usiku, saa 1, saa 2 mpaka saa 5 ndo pale tunapata manufaa kutoka pale na kuja kutolewa huku nje. Wenzangu walikuwa tayari wameshaishiwa nguvu, mimi tu ndo ambaye nilikuwa kidogo nina pulling ya nguvu kutokana na nilizimia kwa muda mrefu, na nilivyoinuka pale kwa nilikuwa na power kiasi fulani ya kuongea sauti. Hatimaye tukapelekwa Amana pale Ilala, tukapata matibabu ya kwanza majira ya saa 8 mchana tukaruhusiwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuishia hapo, akaendelea tena kuwasiliana na mimi jinsi hali yangu inavyoendelea. Mwisho jana usiku saa 7 akanipigia simu, habari kijana? Nikamwambia salamu mheshimiwa, shikamoo. Akaitikia, unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri kwa sasa hivi. Vipi mwili wangu? Nikamwambia mwili wangu unaendelea vizuri. Akaendelea kuniuliza pale sehemu ambapo tuliwatoa mlikuwa wangapi? Nikamwambia tulikuwa ndo wale wale uliona pale ndo wale wale wanane. Sawa basi sawa. Kwa hiyo sehemu endelea vizuri, nikamwambia endelea vizuri, ila sikuweza kumwambia kwamba ile sehemu kulikuwa kuna chombo changu pale, pikipiki ilikuwa pale imefunikiwa, kwamba sasa hivi sijui ilipo chombo changu, sijui kilipo, kutokana nilikuwa na maumivu ya mguu ndio ulikuwa unaniuma sana maeneo ya hapa na uvimbe kidogo hapa, nikapaka dawa za hospitali na za asili kidogo umepungua uvimbe, maana mguu ulivimba sana maeneo haya. Ndio ndipo nikatoka pale nikarejea nyumbani nikalala. Pia bila kusahau ningependa kuwatia nguvu kwa wale ambao walipoteza ndugu, jamaa, marafiki, wazazi pia ambao wamepotewa na watoto wao. Kipindi hiki kigumu wastamili vizuri, kwa sababu tunapitia hali ngumu kwa kila mtu mmoja mmoja. Ili janga sio la kila mmoja, la janga taifa zima hili. Mwenyezi Mungu awabariki ambao wapoteza maisha, punguza ya kaburi huko, na hata sisi ambao tupata majeraha, Mwenyezi Mungu atutie nguvu, tupambanie. Sina mengi ya kusema, zidi tu kushukuru jeshi la polisi na serikali, jeshi la JWTZ wanafanya kazi kwa weledi sana, wanasimamia wananchi vizuri. Lile janga la kimataifa, lile janga la dunia, sababu lile janga lilipotokea dunia nzima imeona, sio Tanzania, dunia nzima imeona lile janga kwamba nchi fulani imepata changamoto fulani, Tanzania imepata janga la kuanguka kwa ghorofa, baadhi ya wananchi wamepata majeraha, baadhi ya wananchi wamepoteza uhai. Kikubwa yani sina ya kusema kutokana na maumivu makubwa sana, so sauti yangu haiko sawa. Na yale yote nipende kutoa pongezi kwa Mama Samia, amefanya vizuri sana kutuletea jeshi pale Kariakoo kuja kufanya wokovu, waziri mkuu kuja kusimamia pale wananchi moja moja. Pia Mheshimiwa Mkuu wa mkoa anafanya kazi kubwa sana kikweli. Yule baba ana moyo wa kibinadamu, yaani ana moyo wa nyama yule baba. Mwenyezi Mungu amsimamie leo na kesho duniani, anafanya kazi nzuri sana.